Baada ya video aliyoiposti rapper Cardi B kupitia Insta story yake inayomwonyesha alikuwa akifungua gari yake aina ya Rolls Royce Ghost ambayo ni thamani sana. Ni moja kati ya magari ambayo ukiwa nayo basi unaonekana kabisa wewe ni mtu ambaye una mkwanja, una mchuzi wa kutosha. Sasa hii video aliposti Cardi B na alikuwa akiongea maneno fulani hivi ambayo alisema kwamba sijakuwa ndani ya hii gari kwa takriban miaka miwili, yani akimaanisha hajaiendesha hii gari kwa miaka miwili. Sasa hii ni moja kati ya video ambayo mashabiki wamekuja kureact baada ya kuposti kwenye peji zao binafsi na peji za udaku na kusema kwamba Cardi B anawachota bwana, haiwezekani mtu unamiliki gari aina ya Rolls Royce alafu unasema eti hujaiendesha kwa miaka miwili. Hii ni kufanya watu waamini kwamba Cardi B ana labda ndinga nyingi za maana kuliko hiyo Rolls Royce ama ana ndinga nyingine nyingi kushinda hiyo hapo. So mashabiki wamereact kwenye hii video na kusema kwamba bana, acha kutudanganya. Lakini ukiangalia kwenye hii video Cardi B alivyofungua hii gari ni kama vile kweli haijatembeshwa kwa muda mrefu, kwa sababu inaonekana kama ina vumbi fulani hivi. Yeye mwenyewe alivyofungua akawa kama ameshtuka fulani kwamba kweli aisee, hii gari sijaishika kwa muda mrefu sana. Na kwa haraka haraka yeye amefikiria na kusema kwamba ni kama miaka miwili hivi hajaiendesha hii gari. So nakuachia hii video uiangalie pia, afu niambie Cardi B kwa uwezo aliokuwa nao. By the way, ni moja kati ya marapa wa kike ambao wana mafanikio makubwa, na kuwa na gari kama hizi hapa inaweza kuwa sio swala la kushangaa sana, kwa sababu pia anatoka na Mnyamwezi ambaye ana pesa. Offset ni mtu ambaye ana pesa pia, anafanya muziki, lakini pia net worth yao ni net worth ambayo inaweza ikawa ina thamani ya kuwa na gari kama hizi ama vitu vingine vya kifahari vingi. So hii video Cardi B alirecord, hatujajua ilikuwa ni masiara ama alikuwa anamaanisha, lakini amesema kwamba kwa miaka miwili hajaiendesha hii Rolls Royce. Kwa hiyo wewe unayefikiria kwamba ni lini utapata ndinga, basi kuna wenzio ambao wanakaa na magari ya thamani ya gharama alafu hayaendeshe wala nini. Kwa hiyo endelea kupambana mwanangu, time inakuja. Sio mimi naitwa Lil Siki, as always nakuletea udaku ambao una trend kupitia mitandao ya kijamii, and usisahau pia kuungana na mimi kwenye page yetu ya Instagram, tunatumia Bongo Plus TV. Ungana na mimi kwa kusubscribe hapa ili uwage unapata habari kila ninapokuletea kupitia page hii hapa ya YouTube ya Bongo Plus TV. Personal natumia Lil Siki, ukinifollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram utakuwa umetisha kinoma noma, itakuwa ni mzuka mwake. Thank you for your time.
Look at this car. I don't even use this car. I haven't been inside this car for like 2 years. I need to use my car. I need a ticket to New York. Oh my God. It smells like it's brand. Oh,